Kitabu chetu cha Waefeso, tuingie sasa katika mafundisho yetu. Ni washukuruni sana kanisa la Kizota, mmekuwa na utaratibu wa kitabu kwa kitabu, na sasa mko katika waraka huu wa Paulo kwa Waefeso, na sasa mmefika sura ya 6, kuanzia sura ya kwanza na sasa ni sura ya 6, na leo ni mistari hiyo 5 mpaka 9, imesoma mara nyingi. Lakini leo kitu ambacho tunapenda sasa kukiangalia ni mahusiano yaliyopo kati ya watumwa na mabwana zao. Uhusiano uliopo kati ya watumwa pamoja na mabwana zao. Hicho ndio kitu ambacho kimezungumzwa katika mistari hii wa 5 mpaka mstari wa 9. Nimesema kidogo, yawezekana maana yangu isiwe nzuri. Mtumwa ni nani? Unapoambiwa mtumwa, nimeeleza kwamba mtumwa ni mtu aliyewekwa kufanya kazi kwa mwingine, akimtumikia katika kila kazi iliyowekwa mbele zake kwa ajili ya kuifanya. Huyu ndiye mtumwa, anawekwa kwa ajili ya kumtumikia mwingine na anafanya kila kazi ambayo ameamuliwa. Nikitumia hapo ndita neno hilo litakuwa ameamuliwa kuifanya. Na sasa huyu mtumwa, wapendwa wangu, mtumwa yeye hana uhuru wake wa mwenyewe katika kazi hizo alizoamuliwa kuzifanya. Sasa huyu ndiye mtumwa, anafanya kazi kwa bwana wake, lakini yeye hana uhuru wa mwenyewe, anafanya jinsi ambavyo anaagizwa kufanya, anaagizwa kufanya. Lakini bwana hapa nimesema ni mtu yule anayetumikiwa na mwingine, anayo amri ama uwezo juu ya mtumwa wake kumwamuru afanye lolote. Bwana ana uhuru wa kumwamuru mtumwa huyu afanye lolote. Lakini niwakumbushe kwamba katika sura hii ya 6 Bwana Mungu ndipo ambapo kuanzia sura ya kwanza ndipo anaanzisha familia ya Mungu. Anaanzisha mpango wa wokovu. Ulifundishwa sana katika sura ya kwanza. Ndipo mahali ambapo Bwana amekuchagua wewe na mimi kutufanya kuwa watoto wa Mungu kupitia Yesu Kristo, na kwa sababu hiyo sisi ni familia ya Mungu, na mtumwa na Bwana hapa ni wale katika Kristo. Sasa katika Kristo inakuwa tofauti na ule utumwa na ubwana wa kibinadamu, lakini hapa tunazungumza habari ya watumwa, lakini katika kivuli cha mwamini Mkristo ambaye yeye ni mtumwa, ni mfanyakazi mahali fulani, lakini pia na yule bwana boss, lakini na yeye huyu boss ni Mkristo. Yo tuangalie hawa kwa mwanga wa namna hiyo, kwa mwanga wa namna hiyo. Sasa jambo la kwanza tunaangalia wajibu wa mtumwa ni nini kwa bwana wake. Wajibu. Nimeweka hapa kuna wajibu kadhaa, nimeorodhesha kama wajibu 5 hizi. La kwanza kabisa tuliposoma katika sura ya 6 mstari wa 5 na kuendelea, unakuta jambo la kwanza ni lazima mtumwa aweze kumtii bwana wake, ama watumwa wawatii mabwana zao. Lazima mtumwa awe mtii, msikivu, mnyenyekevu, asiyepinga jambo ni mtumwa. Lazima utii kwa bwana wake uonekane, lakini pia utii huu unaendana na hofu, unaendana na kutetemeka. Tumesoma hivyo katika mstari ule wa 5. Enyi watumwa, watiini walio bwana zenu kwa jinsi ya mwili, kwa hofu na kutetemeka, kwa unyofu wa moyo, kana kwamba ni kumtii Kristo. Sasa mtumwa, jambo la kwanza lazima wajibu wake kuwa mtii. Utii wenye hofu, utii wenye kutetemeka, utii, awe mtii, lakini pia awe na unyofu, yani awe Mwaminifu kwa bwana wake. Jambo la pili, huwa ni wajibu wa mtumwa kuwa mwaminifu kwa bwana wake. Kazi ambazo anapewa kuzifanya azifanye kwa uaminifu, azifanye kwa uaminifu. Lakini sifa nyingine, kazi nyingine, ni lazima huyu mtumwa asiwe mnafiki, asiwe mnafiki, asiwe mnafiki. Unafiki usionekane kwa mtumwa. Ameambiwa kufanya jambo hakulifanya, lakini anaeleza kulifanya. Kulifanya. Nitoe mfano, niliambiwa tu, lakini msichana wa kazi anaachiwa mtoto na anapomtengenezea uji, kazi yake ilikuwa tu anapaka kwenye mdomo ule uji, na mtoto alikuwa hanywi uji, na mtoto huyu akaanza kuzofika. Kila wazazi wanapomwona wanamuona hapati afya. Ni kwa sababu gani? Alikuwa anapewa, anapakwa tu, ukimkuta amechafuka hata nguo alikuwa anamnywesha uji amechafuka, lakini kumbe uji analambishwa tu. Lakini sasa huo ni unafiki. Sasa mtumwa hapaswi kuwa mnafiki. Lakini sifa nyingine, wajibu wa nne, yeye anapaswa kumpendeza bwana wake, kupendeza mabwana wake. Mtumwa anapaswa kumpendeza bwana wake. Lakini sifa nyingine ya mwisho hapa, anapaswa kuonyesha nia njema ya utendaji kazi kwa bwana wake. Lazima aonyeshe nia njema. Yuko hapo ni mtumwa, lakini anachopaswa ni lazima aonyeshe nia njema ya utendaji kazi wake kwa bwana wake. Huyu ndiye mtumwa. Ndugu zangu wapendwa, huyu ndiye mtumwa ambaye, na katika waraka wetu huu kwa Waefeso, ni mtumwa ambaye ndani yake na yeye amemwamini Yesu. Sasa mtumwa wa namna hii, haya ndiyo yampasayo yeye kutenda: awe mtii kwa bwana wake, awe mnyofu mwaminifu kwa bwana wake, asiwe mnafiki kwa bwana wake, lakini aweze kumpendeza bwana wake kwa kazi zote anazofanya, azifanye bwana wake aweze kupendezwa, lakini aonyeshe nia njema kwa bwana wake. Yaani anapofanya afanye kwa moyo, afanye kwa kupenda, ameelekezwa na bwana wake, afanye kwa moyo. Huu ni wajibu, ndugu zangu wapendwa, wa mtumwa kwa bwana wake. Lakini wajibu wa mabwana hapa, ana wajibu gani? Ndugu zangu wapendwa, tunapofika sasa katika mstari wa 9, mstari wa 9 kuna wajibu wa mabwana hapa. Wajibu wa mabwana. Maandiko matakatifu yanasema hivi: nanyi akina bwana watendeeni wao yayo hayo. Yayo hayo. Yayo hayo mambo gani? Yale matano ya kwanza niliyoyataja. Yaani nanyi akina bwana lazima muenende kwa utii, kwa unyenyekevu. Mnapoelekeza maelekezo kwa mtumwa, mwelekezee na wewe kwa hali ya unyenyekevu. Huyu ni mtumwa, lakini mwonekano wako unapoelekeza kazi uonekane katika ile sura ya upendo, sura ya ukarimu, sura ya furaha. Uonyeshe namna hiyo, kwa sababu maandiko yanasema kwamba nanyi akina bwana watendeeni wao yayo hayo, yayo hayo mwatendee. Yaani muonyeshe kabisa na ninyi nia njema kwa hawa watumwa. Lakini muonyeshe, nimesema muonyeshe na nyinyi kwamba nyinyi na nyinyi ni waaminifu, mnatenda kwa uaminifu kwa watumwa, mnatenda kwa uaminifu kwa watumwa. Lakini muonyeshe kwamba msiwe wanafiki kwa watumwa, msiwe wanafiki kwa watumwa, msiwe wanafiki. Lakini muonyeshe kuwapendeza watumwa wenu. Ni mambo hayo yayo hayo muonyeshe, lakini muonyeshe nia njema mnaposhirikiana na hawa watumwa. Lakini kilichoongezeka kwa Bwana hapa, yeye anazidi, sifa zinazidi. Kuna sifa mbili hapa ambazo tumesoma katika mstari wa 9, anasema kabisa kumtisha mtumwa wake, kuwa jeuri kwa mtumwa wake. Hapaswi.
Bwana. Maana maandiko amesema hapa kwamba mkiacha kuwaogofya, lakini huku mkijua ya kuwa sawa. Lakini hata anasema nanyi watendeeni hayo hayo mkiacha kuwaogofya. Yaani makina bwana sasa wao wasiwaogofye hawa watumwa wao. Lakini sifa nyingine ya Bwana, wasiwe wenye kupendelea. Kusiwe na upendeleo wowote kati ya hawa watumwa. Bwana hapaswi kuwa na upendeleo wowote. Anapaswa kutenda haki, kusimamia haki, kuelekeza kweli. Yaani upendeleo wa aina yoyote usifanyike katikati ya Bwana. Ndugu zangu wapendwa, haya ni mahusiano ya familia. Maana sura ya 5 ukianzia mstari wa 22 ikaanza kutajwa familia. Ametajwa baba na mama, wametajwa watoto, lakini pia sasa mstari wa 5 mpaka 9 anakuja mtumwa. Hii tunaitazama familia ya Kikristo yenye watu hao. Familia ya Kikristo ina baba, ina mama, ina watoto. Wakitoka watoto sasa inao hawa watumwa. Watumwa kwa namna moja nyingine ni wale ambao huwaiti watoto, lakini wapo kwenye mazingira yako, wapo kwenye familia yako. Tunaweza tukawaweka hawa nao kwenye grupu tu lile la utumwa. Sasa hapa siku ya leo tunajikumbusha, je, tuna wajibu wa namna gani wa kufanya sisi tulio mabwana, lakini sisi tulio watumwa? Maana ni rahisi sana Bwana akawa na ubaguzi, watoto wa Bwana akawa hendo tofauti kabisa na wale wengine waliopo katika familia yake. Anashindwa kuona kwamba wote hawa ni wa kwangu na kila moja ana wajibu wa kufanya kwangu na mimi nawajibika kwake, na haya yote yafanyike kwa ajili ya kusudi la Mungu, kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Na hapa ndipo maisha yetu tunavyoweza kutendeana tulio wa familia ya Mungu. Familia ya Mungu tumegawanyika sehemu mbalimbali, tumegawanyika. Na sasa kutendeana kwetu ni lazima tutendeane katika maelekezo ya Mungu, katika uongozi wa Mungu na katika uchaji wa Mungu. Maisha yetu tunavyoweza kuishi, tuishi tukijua kwamba hapa kila mmoja anasimama kwa nafasi ambayo Mungu anamwelekeza kuifanya, awe baba, awe mama, awe mtoto, lakini awe mtumwa na bwana wa Bwana, ni lazima kuonyesha nia njema kutoka kwa Bwana. Nia njema kutoka kwa Bwana. Maana tunapofika katika mstari wa 8 katika sura yetu ya 6, unapofika katika mstari wa 8, maandiko matakatifu yanasema, mkijua ya kuwa kila neno jema alitendalo mtu atapewa lilo hilo na Bwana, kwamba ni mtumwa au kwamba ni huru. Sasa hapa kwa ujumla, ndugu zangu wapendwa, mimi na wewe ninapokwenda kuhitimisha, mimi na wewe sote kwa Mungu sisi ni watumwa. Uwe ni bwana, uwe ni mtumwa, tunapofika kwa Mungu wetu ambaye ndiye Bwana wa yote, sisi sote tunakuwa watumwa, tunakuwa watumwa. Na Mungu ataangalia kila mtu nafasi yake alifanyaje, alitendaje katika nafasi ya kwake. Bwana ataangalia. Maana tumesoma katika mstari wa 8, mkijua ya kuwa kila neno jema alitendalo mtu atapewa lilo hilo na Bwana. Yaani huyu Bwana, Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba ni mtumwa au kwamba ni huru. Inapozungumzwa hali ya kwamba ni huru, huyu yule ni Bwana. Na Biblia hii imesema yule Bwana wa herufi ndogo, mtumwa na Bwana wa herufi ndogo, wote hawa tunawajibika kwa Bwana, tunawajibika kwa Mungu, kwamba yote tuliyoyafanya tutapewa ujira, malipo yote yatatolewa na Mungu, yatatolewa na Mungu.
Na hivyo ndugu zangu wapendwa, lazima familia ya Mungu lazima ni kitu cha kujali sana. Kila mmoja aliyeko katika familia ya Mungu ni wa muhimu. Awe bwana, awe mtumwa, wote hawa Mungu anapowatazama anawatazama kwa umuhimu wa tofauti sana. Na wote hawa watasimama mbele za Bwana siku ile, ili Bwana aweze kuwalipa sawasawa na kazi zao, kuwalipa sawasawa na matendo waliyofanya. Mtumwa atalipwa sawasawa na alivyomtendea bwana wake. Bwana atalipwa na Mungu kutegemeana na alivyomtendea mtumwa wake. Na mwamuzi wa kweli hapa ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Wote hawa Bwana atawalipa, na kigezo cha kulipa ni jinsi kila mtu kwa namna ambavyo alifanya. Anasema kwa wala kwake hakuna upendeleo wowote. Tutakaposimama mbele za Mungu, Bwana na mtumwa, ama mwajiri na mwajiriwa, kwa Bwana Mungu, wote hawa tutasimama mbele za Bwana, kila mtu atalipwa sawasawa na vile alivyotenda. Na sasa ni wito wangu kwamba kila mtu ni lazima asimamie wajibu wake kwa mwenzake kwa uaminifu, kutokana na Bwana jinsi anavyoelekeza kutendeana. Tutendeane kwa jinsi Bwana anavyotuelekeza kufanya. Kwa sababu gani? Tutafika, ndugu zangu wapendwa, tutalipwa na Bwana kila mtu sawa sawa na vile alivyofanya. Familia ya Mungu, Mungu anaijali sana, lakini ndiye ameiweka kwa vipengele pengele vya namna hiyo. Na leo vipengele vyetu ni viwili tu. Ameweka watumwa katika familia, ameweka mabwana katika familia, lakini kila moja anavyomtendea mwenzake ni lazima amtendee kwa ajili ya uongozi wa Mungu ndani yake, ili Mungu katika kutendeana huko Bwana akazidi kutukuzwa, Bwana akazidi kuinuliwa, Bwana akazidi kusifiwa. Mtumwa asionekane kwamba yeye hana faida kabisa katika familia. Mtumwa ana faida kubwa, na sisi hapa mjini inaeleweka zaidi. Huyu mtumwa ndiye mlinzi wa kila kitu. Asubuhi wote tunatoka, anabaki yeye nyumbani na kila kitu ulicho nacho, kila kitu. Labda umefunga tu mahali, tunasema mahali labda nyeti umefunga, lakini kila kitu anaelewa. Nini utakulaje, sawa, utamletea, lakini anayetengeneza ni yeye. Ni wa muhimu, ni yeye. Anayefanya mambo mingi ni yeye, lakini namna ambavyo tuweza kumchukulia ni kama hana faida hivi. Lakini leo Mungu akametukumbusha kwamba kumbe ni lazima tufike mahali kuthaminiana kwa kiwango hicho kwa ajili ya utukufu wa Mungu peke yake. Tufike mahali pa kuthaminiana kwa namna hiyo, na ambapo ndipo kwanza tutafurahisha moyo wa Mungu ambaye ametuweka katika tabaka za namna hiyo. Mungu anapenda afurahishwe na mazingira hiyo, na hivyo kwa sababu hiyo tunapaswa kanisa ambalo ni familia tutendeane hivyo. Kila mtu amuone mwenzake ni bora, kila mtu amuone mwenzake ni wa thamani, kila mtu amwezao mwenzake, bila huyu na mimi sitafanya kitu fulani. Lakini tukichangamana, tukitenda kwa pamoja, kila mtu kwa nafasi yake, na ndipo kitu kitatendeka kizuri. Na hivyo ni wito wangu siku ya leo kwamba kila mtu ajali mwingine katika mwili wa Kristo, kwa sababu tumewekwa kwa ajili ya kusudi la kumpendeza Mungu. Bwana asifiwe sana. Tumewekwa kwa namna hiyo. Isifike mahali mchungaji nikajivuna, siwezi kufanya yote bila mwingine. Na ndiyo maana tunawatenda kazi pamoja nao. Siwezi kufanya yote. Ipo nafasi ya mwinjilisti, ipo nafasi ya mzee wa kanisa, ipo nafasi ya mhudumu, ipo nafasi ya viongozi wa idara. Kila mtu kwa nafasi yake, ipo nafasi. Sisi wachungaji tusingeweza, tusingekuwa na injinia, tusingekuwa na yule aliyechora jengo, Tusingekuwa na haraka. Sasa tulipounganisha karama hizo, leo ndio maana tunaona kazi nzuri inaanza na tunaanza kujivunia. Kama hapo chini nondo zote zimeunganishwa, tunaanza kuona sasa nyumba imeshikamana ili ianze kunyanyuka kwenda juu, kwa sababu kuna watu ambao wameshirikiana hapo wenye utofauti tofauti. Bwana asifiwe sana. Wenye utofauti tofauti. Na hawa wasingeshirikiana tusingefika hapo. Lakini pia hata michango yetu nayo ni ya tofauti tofauti, hatujalingana bado. Huyu ametoa hiki, yule ametoa kile, na tulipokusanya ndio kazi ya Mungu tunaiona ikisonga mbele. Kama tungedharau shilingi 10 ya mwingine, tusingefika mahali tulipofika. Bwana asifiwe sana. Tusingefika. Lakini kwa kuiona ya thamani hiyo ndogo, kuchanganya na tunazoziona kwamba ni nyingi, hizo ndio tumezofikisha hapa. Na niombe kwamba mwili wa Kristo uendelee Bwana kuujenga pamoja. Tutazidi kuona Bwana atakavyozidi kuneemesha familia yetu izidi kutenda mambo ya ajabu. Ndio maana amezungumza hapa katika Waefeso kuweka kila mtu nafasi ya kufanya, nafasi ya kufanya ili kazi ionekane nzuri, familia itembee katika ubora, kwa sababu ya kila mtu katika familia anapewa heshima yake, anathaminiwa, na ndipo familia inakuwa na sifa. Ni watu ambao kila mtu anajali nafasi ya mwingine, hata kama ni mdogo, hata kama ni mkubwa, lakini mkubwa ajali nafasi ya mdogo, na mdogo naye aheshimu kwamba kuna mkubwa hapa. Hao wote wakitenda hivyo kwa uzuri, Bwana yeye atafurahishwa, atafurahishwa kabisa na mazingira ya namna hii, atafurahishwa. Wapendwa wangu wa Kristo wenzangu, tunamshukuru Mungu kutufanya familia ya kwake. Na familia ya kwake tumegawanyika mara nyingi, hatuko sawa sawa, lakini katika mgawanyiko wetu anachokihitaji Bwana, anahitaji Bwana atuone tukishikamana, kila mtu akitenda kwa wajibu wake. Na sasa akitenda kwa wajibu wake, tutakaposimama mbele za Bwana, atakapotulipa ujira, Bwana atafurahishwa, kwa sababu kila mtu atapokea ujira sawa sawa na alivyofanya. Kama tumefanya vizuri mbele za Bwana, ujira wetu utakuwa ni wa thamani sana, na Mungu ataendelea kutukuzwa ndani yetu, na Mungu ataendelea kufurahishwa nasi, kwa sababu anatuona watoto wake tukimtumikia Mungu kwa pamoja na tukijaliana sawa sawa na maandiko matakatifu ambavyo yameeleza. Ukisoma habari za Paulo kwenye waraka chache, anasema mimi ni mtumwa wa Kristo. Yaani anafanya kwa ajili ya Kristo. Yale anayotenda Paulo aliyatenda kwa sababu ya uongozi wa Kristo. Na hivyo tufike mahali mimi na wewe tuonekane hivyo, utendaji wetu wa kazi, kigezo kikubwa tunafanya kwa ajili ya Kristo, kwa sababu ametuweka katika familia moja. Tumtumikie ili sifa zote zimwendee Mungu na yeye aweze kutufurahia anapotuona tunaishi katika mazingira ya namna hiyo. Mpendwa wangu, Mungu akusaidie sana. Bwana anajua jinsi unavyoishi, unavyoenenda, unavyofanya. Unatenda namna gani kwa wale walio chini yako, kwa watumwa wako unafanyaje? Je, unafanya sawasawa na maandiko tuliyoyasoma hapa? Maana yale wanaokutendea watumwa, na wewe boss utende yayo hayo, yayo hayo. Haupo kwa ajili ya kuogofya walio chini yako, haupo kwa ajili ya kunyanyasa walio chini yako, lakini upo kuwa msimamizi ili kila mmoja afurahie kusudi la Mungu katika familia ya watendakazi wa Mungu. Mtume Petro katika Petro sura ile ya 5 kama sitakosea, anawaambia wazee wa kanisa, msijifanye kuwa mabwana kwa kundi. Msijifanye kuwa mabwana kwa kundi, lakini jifanyeni kuwa watumishi kwa kundi. Hii ni sauti ya Mungu kabisa kwa kanisa hilo ambalo wakati uongozi unaweka ili kila mmoja ajue tunawajibika kwa Mungu, niko hapa kwa sababu ya Mungu, na kila mmoja Yuko kwa ajili ya kusudi la Mungu. Mungu wetu atupe neema, ndugu zangu wapendwa, kujua kumbe familia Mungu ameiweka mwenyewe na ameweka hizo kategori mwenyewe, na hivyo kila moja tenda sawasawa na maelekezo ya Mungu, ili siku tutakapofika mbele za Bwana kila mmoja atalipwa sawasawa na utendaji wa kazi yake. Lakini itapendeza sana kama kila mmoja atajenga dhahabu, atajenga shaba, hata kama itapitwa katika moto itatoka ikiwa dhahabu safi. Ni ole wangu, ni ole wako kama utajenga majani na nyasi. Moto ukiwashwa, vitu hivi vitateketea tu, na wewe utapata hasara mbele za Bwana. Umefanywa kuwa familia ya Mungu sio kwa bahati mbaya, na hivyo tuzingatie namna ambavyo twaweza kuishi kama watoto wa Mungu. Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba wa mbinguni, ninakushukuru sana. Umetuleta katika ibada hii kwa makusudi yako mwenyewe kabisa, ili utufundishe namna ya kuishi, maana umeokoa maisha yetu, na hivyo umetuelekeza namna ambayo tutaweza kuishi sisi kwa sisi. Katikati yetu wapo watumwa na katikati yetu wapo mabwana, lakini sisi sote hawa tufanye yote kwa uongozi wako Bwana, maana Mungu unapendezwa maisha ya amani, maisha ya utulivu, maisha ya kuenenda sawasawa na maelekezo ya kwako. Mungu unapendezwa na hayo, na sisi Baba tunaomba kanisa lako Baba, tumekusikia, utuwezeshe kuishi kwa namna hiyo, kwa sababu utajitukuza ndani ya maisha yetu. Na siku tutakapofika kwako Mungu utatulipa ujira sawasawa na kazi yako. Utafurahishwa Mungu sana utakapoona kila moja ameenenda katika kusudi lako. Naomba rehema kwa yule ambaye Bwana haenendi sawa, mrejeshe katika njia yako, mnong'oneze aelewe, ajue watu wa familia ya Mungu jinsi wanavyopaswa kuishi. Na tukiishi hivyo Bwana, tutashangaa kuona baraka zako Bwana zikimiminika kwa wingi kwa wingi katikati yetu na katikati ya kazi tunayoifanya. Bwana, utafurahishwa kuona watu ambao kila mmoja anathamini mwenzake, kila mmoja anajali mwenzake, kila mmoja anazingatia nafasi aliyopewa. Tukikaa kwa namna hiyo Bwana, wewe utatukuzwa. Tunaomba kwamba Bwana utusaidie watoto wako uliyetusemesha maandiko haya, tuishi kwa namna hiyo. Heshima, mamlaka zote Baba ni za kwako. Tuongoze Mungu kutembea katika kusudi lako. Katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu ninaomba. Amen. Bwana.